Jamani, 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 siwezi jamani, jamani, siwezi jamani.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Mlimani, kata ya Sinoni, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa za mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Paulsen mwenye umri wa miaka 17. Kijana huyu amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia mkanda wake wa suruali. Imeeleza kwamba kijana huyu mara nyingi amekuwa akiwasumbua wazazi wake na alikuwa ameondoka nyumbani. Sasa leo alikuwa amerudi, na mara nyingi sana kila wazazi wanapotoka yeye anakuja nyumbani. Sasa leo amekuja, lakini babake mzazi akawa amefika pia nyumbani. Baada ya hapo aliposikia babake amefika, akapanda darini. Wakati baba yake anasubiria azungumze naye, akaingia katika mlango wa chumbani na kisha akafunga mlango huo kwa ndani, ndipo akafunga mkanda juu ya dari na akajitundika hapo. Tumezungumza na balozi wa eneo hili, lakini tumezungumza na mama mkubwa wa kijana huyu. Ameeleza kwamba kijana huyu alikuwa amejiunga pia na baadhi ya makundi yalikuwa yanampotosha, lakini pia walikuwa na lengo la kumpeleka soba ili kumsaidia zaidi.
Kwa majina naitwa Grace Zakaria Kimario. Ndio, katika mtaa wetu kumetokea tukio leo, kuna mtoto amejinyonga. Ni kwenye mazingira ambayo ni ya kutatanisha, tunaogopa kwa sababu hakukuwa na changamoto yoyote ambayo imejitokeza kwamba ndio ilisababisha. Wazazi walikuwa wameenda kazini na walivyoenda kazini baadaye babake aliwahi kurudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani akakuta dirisha limefunguliwa, kuangalia ndo akaona mtoto ndani amejinyonga. Kabidi ampigie simu mama yake kumpa taarifa. Mama katika harakati za kuhangaika, baba alienda kuwaita majirani wamsaidie kwa ajili ya kuvunja lile dirisha ili wamuokoe yule mtoto kama atakuwa salama. Lakini mpaka wamekufikia majirani kuvunja dirisha, mtoto tayari alikuwa ameshafariki. Nikapiga simu, wakanipigia, jirani akanipigia simu kunipa taarifa. Nilivyokuja ikabidi nipige simu polisi kwa ajili ya kuomba msaada, pengine labda wakija kuna namna ambavyo watampeleka hospitali kumsaidia. Lakini walipofika wakati nimepiga simu polisi, kwa bahati nzuri walijitokeza kwa wakati, hawakuchelewa. Walipofika wakakuta tayari amefariki. Tukampeleka kituoni pale Murieti, akapelekwa hospitalini Murieti.
Manake ameshakufa.
Alikuwa ameshafariki.
Katika hayo mazingira unasema dirishani, mlango alikuwa ameufunga?
Alikuwa amefunga kwa ndani. Maana ndio sababu walishindwa kumuokoa kwa wakati, maana baada ya kuangalia kwenye dirisha mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Ndio.
Na wakati mkimwangalia dirishani alikuwa ameshakata roho?
Mamake alimkuta anachezesha mikono. Kwa akawa anamuomba kwa dirishani, mwanangu usifanye hivyo nini, katika harakati za kuhangaika kufungua dirisha akafa.
Kilichompata huyo kijana ni nini?
Hakuna aliyejua, maana sasa mama yake alisema kwamba alikuwa amemgombeza, kuna siku mbili tatu alimgombeza akawa ametoroka nyumbani. Kwa hiyo hawakujua kama yuko. Babake alipokuja ndo akamkuta amerudi nyumbani. Changamoto ni makundi, watoto wanatafuta kampani ambazo zinazowaumiza, kwa sababu wanaenda kukutana na vikosi ambavyo vinawashawishi vibaya. Unakuta yule mtoto kutokana na malezi anayopewa nyumbani na kampani anazoenda kukutana nazo mtaani, wanashauriana ujinga.
Kwa hiyo anapokuja kujikuta yale mambo yamemuelemea, anashindwa kujiamulia maamuzi, ndio anafikia hatua kama hizo kujiua.
Huyu kijana anasoma kidato cha ngapi?
Alikuwa anamaliza nafikiri mwaka huu.
Na tangu akimbia na muda gani kurudi nyumbani?
Anatoroka na kurudi hivyo hivyo. Wananchi wamelipokea kwa masikitiko makubwa, na ili tukio kwa wazazi, wazazi wenyewe hawawezi. Nafikiri pia serikali iongeze elimu kwa watoto, labda kwa vile vikundi marika kama zamani ilivyokuwa kwamba kuna elimu zinazotolewa mtaani kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kusaidia pia wale watoto kupata elimu mbali na wazazi, ili hata wazazi wanapokuja kuwapa elimu wawe kuna namna ambazo wameshapewa zile elimu. Anaitwa Pozini na ana miaka 17.
Husna Shabani. Mimi ni mama yake mkubwa na mtoto. Kwa hiyo nilipigiwa simu kwenye majira kama ya saa 7 hivi kwamba maana na kama alipigwa na wazazi wake kama wiki hivi mbili nahisi, akaondoka nyumbani. Kwa hiyo leo babake aliporudi mchana akamkuta yupo huku ndani. Kwa alipomsikia babake akapanda darini, akakimbia huko darini, akajifungia mlango wao chumbani. Babake akamwambia shuka shuka, akagoma. Sisi tukapigiwa simu, kwa hiyo nikatoka na mama yake juu huku, tunaishi maeneo ya Bansali. Mama yake akanipigia, tukashuka huku chini. Ina maana ile ule muda ambao sisi tunafika alikuwa bado hajajinyonga. Baba yake alipokuja kutufungulia geti ndo akajitundika sasa. Kuja kutufungulia geti, sisi tunakuja kumchungulia hapa, tunamsemesha, hasemi kitu. Baada ya muda kidogo, hii nondo hapa kwenye dirisha ndo ikavunjwa, mtu akaingia huko akafungua ule mlango kule.
Alikuwa amefunga mlango kwa ndani.
Amefunga mlango kwa ndani ndio.
Shida mgogoro kati yake na wazazi ilikuwa nini?
Hana mgogoro wowote, ila tu ni mtoto ambaye amesumbua sumbua sana wazazi. Michezo ya watoto hii, ni mtoto ambaye mkorofi kidogo.
Alikuwa ametoroka kwenda wapi?
Anaishi tu kwa mtaani mtaani.
Kwa hiyo huwa anatoroka anakuja.
Akitegea muda ambao saizi wazazi wameenda kwenye utafutaji, anakuja, kama ni kupika anapika, anakula, anaondoka. Amezaliwa 2009.
Anasoma
Alikataa shule alipofika form 3.
Sawa. Kwa hiyo hasomi kabisa.
Hasomi. Tuelewi hata sijui ni mapepo, hata hatujui kwa kweli. Tuwaombe tu watoto wetu, tuombe vizazi vyetu kwa kweli. Ndio.
Baba kuna namna yoyote labda alimpiga?
Hapana, hajamgusa. Maana muda mpaka sisi tunafika hapa alikuwa yuko amejifungia ndani, babake hajamuona. Hata tumeingia ndio hii nondo hapa imevunjwa hapo dirishani. Jirani ndo akaingia.